Skyna, kwanza pole sana na msiba, mmoja kati ya watu wako wa karibu na imani, na mmekuwa marafiki wa muda mrefu sana. Pengine labda hii tuelezee ushikaji mpaka leo hii hatuko naye na jinsi ambavyo mlivyokuwa karibu.
Tulikuwa marafiki, tumeishi pamoja kama miaka 2, enzi za utotoni huko usichana, kabla hata sijamzaa mtoto wangu. Alikuwa rafiki na yeye ndo alikuwa kiunganishi mkubwa mimi na babake mtoto wangu. So ni zaidi ya familia. So yeah.
Okay, mlikuwa mnakaa sehemu moja ama mlikuwa mnakutana tu mahali nyumbani kwako?
Mimi nilikuwa naishi kwao for 2 to 3 years.
Okay.
Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye asimjua Maunda na imani pia watu wengine wanamjua labda nje tu ya mambo ya muziki so far, labda ungemuelezea kwa namna gani?
Ni binadamu kupitiliza, mcheshi sana, hajui kukasirika. Yaani ni 24/7 unamkuta ana smile, anafurahi, anaimba, anacheza. Ni mtu wa matani sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na imani pia umeelezea kuhusiana na baba mtoto wako. Ni Maunda ni mtu ambaye amewakutanisha na tumemsikia pia mzazi mwenzako Nay wa Mitego amesimulia vile ambavyo pia Maunda aliwakutanisha. Hebu tuambie ile moment wakati mnaenda kushoot ile video ya Nay. I think Nay kaelezea kwa upande wake, labda kwa upande wako
Nielezee nini tena?
jinsi ambavyo ulikutana na mzazi mwenzako wakati
No, si tulikuwa hapo nyumbani as I told you kwamba tulikuwa tunaishi na Maunda kwao kule Mtongani, I think Mtongani au Kijichi. Ndio tulikuwa tumetoka siku hiyo, jamani naenda kushuti video ya Nay, naombeni mnisindikize. Ndio tukaenda pale, nakumbuka ilikuwa round Ubungo. Ndio tukaenda pale, ndio first time namuona hivyo.
Ilikuwa mwaka gani?
2010, 2010.
Okay. Sawa. Kwa jinsi ambavyo baada ya hizi taarifa kuspread kwenye mitandao ya kijamii na imani pia Nay atakuwa amekupigia simu, labda amezungumza chochote kuhusiana labda na msiba.
Ya tulizungumza tu kawaida, lakini kwenye SMS like da da hivyo. Kwa hatujapigiana simu sio nini, no, lakini yeah.
Okay. Na imani pia kupitia hili ambalo pia limetokea la rafiki yako kuondoka, kuna kitu ambacho pia pengine unaweza ukajifunza kupitia Maunda.
Ni vingi sana, vingi sana. Yaani upendo, umoja ni kitu bora sana. Lakini ndo kama hivyo, maisha magumu, watu kila mtu yuko busy, yuko tough, kila mtu anajitafutia kivyake, hamuonani kila siku, hamuongei kila siku. So si tunamuombea, katangulie na si tunafuata.
Taarifa ulizipata wakati gani?
Nilizipata by saa 4, saa 5, muda ule ule tu. Kuna mtu alinitext, kuna rafiki yangu mmoja alinitext, pole na msiba. Nini? Nikamuuliza, pole na msiba wa nini? Maunda Zorro. Akamwambia stop. Acha huu ujinga. Sasa kuingia katika page yake nikakuta kuna mtu kaandika like kapata kupata ajali hivi, nikamwambia stop doing this. Usiandike hivi kwenye page ya mtu. Ndio hivyo, ka stand back ora akanipigia akamwambia mami, ni kweli imetokea, nimeshuhudia, nimeona, lakini sina uhakika. Na nyingine ya Shamanga FM yule ndo kanipigia pia akaniambia yes, ni kweli hivi na hivi. Da, kwa hiyo sina cha kusema, namuombea tu apumzike mahala pema peponi.
Okay. Pole sana na asante pia.